Lengo la bonanza hili ni kuhamasisha jamii kuishi kwa salama, amani na utulivu, lakini zaidi katika kipindi hichi cha uchaguzi, kuelekea uchaguzi.
Uchaguzi.
Kwa hivyo kutakuwa kuna mambo mengi sana ambayo yatafanyika pale, bila shaka yatakayoendelea kuhamasisha jamii. Lengo kila litakalofanyika pale, lengo lake kubwa ni kuihamasisha jamii kuishi kwa amani na utulivu, ikifahamu kwamba jamii hii kwamba Zanzibar ni yetu sote, na akitokea mtu yoyote kuja kuivuruga amani, ikafikia hatua ya kuvurugika, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atunusuru, maanake tusiombe jambo hilo.
Ndio.
Lakini ikatokea kitu kama hivyo, maanake bila shaka kila mmoja atafahamu adui yetu ni nani.
Mm.
Tumeelewana eh? Lakini mimi siamini, kwa sababu Wazanzibari ni watu wapole, ni watu watulivu, ni watu wenyewe binafsi katika nyoyo zao wanapenda hilo swala la amani na utulivu.
Mm. Utulivu.
Sote hii ndio tabia yetu na ndio tulivyorithishwa kiutamaduni kwamba tupende amani na tupende utulivu. Sasa katika mnasaba huu, bonanza hili litakuwa kama linajaribu kukumbusha tu kwamba tuna wajibu wa kulinda amani na utulivu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo matukio mbalimbali yatakayofanyika pale, kila tukio litakuja likiwa na mwelekeo huo.
Okay, Bisafa, mimi nataka nikuulize wewe kwa sababu tumeona lengo la kuanzisha hilo bonanza ni kuweza kuhamasisha jamii kuishi kwenye amani na utulivu, hususan kuelekea pia kwenye huu uchaguzi kama ambavyo tumeambiwa.
Okay. Bisa.
Ndio.
Tunapoizungumzia wilaya ya Magharibi A inakuwa ina heka heka nyingi sana wakati wa uchaguzi, japokuwa na wilaya nyingine ziko hivyo, lakini tuizungumzie wilaya yako. Sasa mpaka mnaanzisha bonanza, kuna kitu mtakuwa tayari mmekiona, ndo mkaamua kuanzisha haya mabonanza sasa. Kwa hiyo katika historia za chaguzi zilizopita, unaweza ukatuambia ni changamoto gani ambazo zilijitokeza kuhusu amani na mpaka sasa hivi ambapo tunapoelekea huku mmejipangaje?
Ndio. Nikiongelea kuhusu bonanza kwa wilaya ya Magharibi A, tumeweka hili bonanza kwa ajili ya, kama kamishna alivyosema, kwa ajili tu ya kuwakumbusha, kwa sababu zamani na sasa ni tofauti. Siasa za zamani zilikuwa kidogo zina heka heka nyingi, usemaji wako hasa wilaya ya Magharibi A, baadhi ya maeneo, lakini kwa sasa hivi kuna uafadhali mkubwa, na ndio maana tunaendelea kuhamasisha ili watu wajue kwamba wako salama na uchaguzi ni wetu sote, tunatakiwa kupiga kura, ni haki yako na si vinginevyo, sio ugomvi, kwa sababu siasa za zamani unafika mpaka kipindi kama hichi hamsemeshani, hamfanyani nini, lakini sasa hivi hatuko hivyo. Hii kuelimisha kupita hapa na hapa inatusaidia sana. Na pia si kufanya kwa wilaya ya Magharibi A tu, nimefanya kualika na wilaya zote watashiriki, pia watakuja vijana kutoka wilaya zote saba, kusini, kaskazini, mjini na kila pahali.
Okay.
Lengo ni kuhamasisha amani kuelekea uchaguzi.
Shughuli kuu ambazo mnakwenda kuzifanya kwenye bonanza ni zipi?
Kutakuwa na shughuli mbalimbali wakiwemo wasanii au wahamasishaji kutoka Tume ya Uchaguzi, ukiwemo upimaji wa afya kama kupima ukimwi, malaria, presha, kisukari, kuchangia damu na nyingineyo.
Nafasi ya michezo mingine labda mpira wa miguu na mipira mingine iko wapi?
Nafasi ya michezo pia ipo. Tumealika vilabu vyote vya michezo vya wilaya Magharibi A na kutoka maeneo mbalimbali, na itakuwepo pale baadhi ya michezo.
Sawa. Afisa, mbali na bonanza, zile tamaduni ambazo zimeonekana kuhamasisha amani, mnahakikisha vipi kwamba hizi mnaendelea kuzitunza kama hazina kwa Magharibi A ili ziendelee kutumika siku na siku kwenye kuhamasisha amani?
Kama zipi?
Zipo baadhi ya mifano ya maigizo, kwa mfano vikundi vya wasanii ambavyo labda wamekuwa wakifanya maigizo yenye kuhamasisha amani na yenye kuvutia, mnayatunza vipi haya ili kuwa hazina kwenye kuhamasisha amani?
Tunawatunza vikundi. Hata kuna tangazo moja hapa linaonyeshwa ZBC wamefanya wananchi wa Magharibi A ili kuendelea kuhamasisha jamii na pia kuwa na ukaribu nao na kuhakikisha kwamba vile vitu havipotei, ili kuendelea kutunza amani kwenye wilaya yetu.
Okay.
Labda niongezee kidogo katika swala hili la vikundi. Ni kweli kwanza umezungumza kitu muhimu sana kwamba namna gani hivi vikundi ambavyo zaidi vinahamasisha masuala ya amani na utulivu vinazingatiwa vipi?
Mm.
Ni kitu muhimu sana.
Kusema kweli sisi tunavizingatia. Sisi idara ya utamaduni tukishirikiana na wenzetu Baraza la Sanaa na wakati mwingine Baraza la Kiswahili, kwa sababu katika vikundi vya sanaa mpaka lugha ndio inatumika, tunavizingatia sana vikundi hivi na tunakuwa karibu navyo katika kila hali. Na kwa nini tunakuwa karibu navyo? Kwa sababu tunajua kwamba hawa ni miongoni mwa majukumu yetu kuwa nao. Idara ya utamaduni ina mihimili miwili kwa mitatu mikubwa. Mmoja ni muhimili wa wajasiriamali wa bidhaa za kiutamaduni. Zile bidhaa mnazoziona za kiutamaduni, wale wanatengeneza mikeka, mikoba, vyungu kwa mfano, hawa ni miongoni mwa mhimili wetu, na huu ndio muhimili wetu wa mwanzo kabisa mkubwa. Lakini pili ni wasanii wetu wa sanaa mbalimbali. Kwa hivyo hawa wasanii tunashirikiana baina yetu sisi na Baraza la Sanaa. Kwa hivyo wakati mwingine tunawaita sisi, wakati mwingine Baraza la Sanaa, wakati mwingine tunakuwa pamoja katika kuelekezana mambo mbalimbali. Na ndio maana akasema hapa afisa wetu wa utamaduni katika wilaya hii ya Magharibi A kwamba vikundi vitakuwepo, na sio kwamba vitakuwepo tu. Hivi sasa wapo baadhi ya maafisa wa utamaduni ambao tayari wanaendelea kukaa pamoja na wasanii hasa wa maigizo, kuendelea kuigiza, na maigizo hayo punde tu yataendelea kuonekana katika vyombo mbalimbali vya habari, ikiwepo hii ZBC yetu sisi. Tunafahamiana, eh? Kwa punde tu tayari nadhani tuna maigizo kama mawili sasa hivi yanaandaliwa. Kwa hivyo yatakuja wakati wowote, yatakuwa pengine bila shaka mkiaridhia, yataweza kuonyeshwa katika TV hii ya television hii ya ZBC. Kwa hivyo miongoni mwa mambo ambayo tunatuza wasanii wetu ni hilo, hii pekee kuwasimamia wakaweza kutengeneza maigizo na maigizo yale yakaonekana. Najua msanii moja katika mambo anayoyafuatilia anayoyapenda kwanza ni kuona kwamba kile kitu chake kinaonekana na ule ujumbe aliokusudia unafikia kwa jamii. Hilo ndio lengo lake la mwanzo. Haya mambo mengine kwamba labda pengine kulipwa kufanya hivi yanakuja ni baada ya ni kama hatua ya pili. Na kwa sababu gani? Kwa sababu sanaa yote sasa hivi ni ajira. Sawa, eh? Lakini kwanza msanii yoyote anapenda sana kazi yake ifanye nini? Ionekane. Wakati mwingine huwa tunachukua sisi vikundi hapa, nikupeni mfano. Tunakwenda nao pengine Tanzania bara baadhi ya wakati, au tunakwenda nao katika maeneo mengine mbalimbali. Sasa kikundi kile kinaondoka hapa tayari kimeshajiandaa, pengine kama ni cha maonesho cha maigizo kwenda kuigiza pengine maigizo mawili matatu, au kama ni ngoma kwa mfano kwenda kucheza pengine ngoma mbili tatu aina tatu tofauti. Lakini pengine siku nyingine ikifika kule atapata fursa ngoma moja, au pengine asipate kabisa, kwa sababu ratiba inakuwa inafanya nini?
Moja
Imebana.
Inabana.
inabana.
Sasa akirudi anakuwa na huzuni kubwa, kwa sababu yeye aliloliangalia la mwanzo ni kwenda pale akaonekana na kupatikana ule ujumbe aliokusudia.
Naam.
Kwa hivyo msanii yoyote jambo la mwanzo kabisa lengo lake ni kufanya nini? Ni kuhakikisha kwamba ujumbe wake aliokusudia unafikia jamii. Ndio ilivyo. Kwa hivyo tuna vitunza vikundi vyetu katika utaratibu kama huu. Ikifikia hatua kuoneshwa kwenye televisheni kwa mfano, ni moja katika motisha kubwa sana kwa msanii. Na nadhani hii ni jambo la kawaida, na nyinyi mnajua hivyo kwamba ni moja katika hatua kubwa kwa msanii, kwa sababu tayari legizo lake litakuwa limesikika na kwa watu walio wengi, limeonekana kwa watu walio wengi, na ujumbe wake umefikia jamii, hasa katika kipindi chetu hichi cha kuelekea uchaguzi mkuu.
Kuelekea uchaguzi mkuu.
Kwa hivyo kila tukipata maigizo yale ya uhamasishaji na yakaonekana, wasanii wanafurahika.
Sawa.
Silaha kubwa ni vijana ambao ndio hofu yetu wakitumika vibaya, na mara nyingi watu tunazungumza nao.
Naam.
Bonanza ni sehemu moja ya kuhamasisha amani, lakini mbali na bonanza, yawezekana vijana wakaja kundi kubwa, lakini wengi wakafata burudani na si kufata lile lengo la bonanza. Mbali na bonanza, tunahamasisha.